Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanasemaje?
Mungu mkubwa, tunamshukuru Mungu.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli Masudi.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba.
Kabisa, Simba kindakindaki.
Simba kindakindaki.
Simba lialia.
Bwana, kwanza nataka kusikia wewe unajisikiaje baada ya kuona wapinzani wako Yanga wako nje ya nchi wanacheza fainali ya CAF?
Kwa kweli jambo la kwanza kimpira lazima tuwapongeze kwa sababu hatua alofika ni hatua kubwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama shabiki wa Simba nawapongeza sana kwa sababu hatua alofika ni hatua kubwa.
Na walistahili.
Kwa kustahili hapana, hawakustahili sana kwa sababu tukiangalia timu walizokuwa nakutana nazo utaziona, kwa sababu tumekutana na mkubwa hapa, umeona kilichotokea Taifa. Huwezi kukutana na timu kama Marumo ambayo inashika daraja useme ulistahili kufika pale. Huwezi kukutana na timu sijui ile timu gani ya Nigeria, Rivers United.
Rivers United.
Sasa tumekutana na wale majanti ndio tumeona sasa uwezo wao namna gani wanacheza na tumejua ukweli uko wapi.
Kwa wale wengine walikuwa sio saizi yao.
Hawakuwa saizi yao kwa sababu jinsi walivyojibrand Yanga, kikosi chao kipana na timu walizokutana nazo ni kama kuna muda mwingine mpira unaendana na bahati. Kwa mimi nachoweza kusema Yanga msimu huu pamoja na kucheza mpira lakini bahati ilikuwa upande wao. Timu ambazo walikutana nazo kidogo zilikuwa ni timu lakini huwezi kulinganisha na Yanga. Ukiangalia rate yao na Yanga unakuta wako ni mbali sana. Kwa hiyo Yanga alistahili kupata matokeo kwa sababu alikutana na timu dhaifu.
Timu mbovu.
Timu mbovu.
Tunyoshe kwa sababu tunyoshe neno hapo.
Timu mbovu, timu Mbovu, dhaifu, mule mule tu.
dhaifu, mbovu.
Timu mbovu, timu dhaifu. Kwa sababu tumeona sasa majani tumekutana nao hao Waarabu tumeona kilichotokea. Nyumbani kwako unapigwa goli 2.
Ugenini je?
Sasa ugenini inakuwaje? Unajua pamoja na kuwapongeza hamna mambo ya kufarijiana. Kule hakuna kupindua meza. Kwanza jamaa na mabusati. Ili uende ukapindue busati labda uende na petroli ukachome moto. Kwa hiyo pale hakuna shughuli inaenda kufanyika. Yanga bali yao Imekwisha.
imeishia hapo.
Tutakuja kuongea lugha moja.
Ya kwamba Mwenzako si bingwa?
tutakuja kuongea lugha moja. Bingwa wa nini tena?
Wa ligi kuu.
Labda kwa sasa hivi ukimwekea andazi na medali Yanga anachagua medali. Sio kombe tena. Mwekea andazi na medali anachagua medali. Za kombe sasa hivi Tu anakuambia tuwaombee.
zimeisha.
Maana mwanzo alisema wataki, walisema msemaji wao, sitaki kumuongea kwa jina.
Ali Kamwe.
Alisema oh hatutaki support. Sasa hivi wanasema oh tuwaombee dua. Dua gani tena? Dua sio support. Kwa hiyo sasa hivi wapambane na hali yao. Wapambane na hali yao.
Bwana, wale jamaa wanaamini wameenda Algeria kwa ajili ya kupata matokeo, wanamkunguta USM Alger goli zisizopungua 2 na kuendelea.
Imani. Hiyo ni imani. Sasa kama mtu anaamini, hata mimi naweza nikaamini kesho naweza nikaamka tajiri. Kwa hiyo ni imani tu hizo. Lakini sio uhalisia.
Umuoni.
Simuoni kwa sababu kama nyumbani kwake kachezewa vile. Mtu hajamaliza kutetema watu wako kambani. Mtu hajamaliza kutetema watu wako kambani. Unaona nafikiri kule kuna shughuli gani inafanyika?
Shughuli imeisha hiyo.
Shughuli imeisha tu, hamna masuala ya kudanganyana. Tuwapongeze kwa sehemu waliofikia, kwa kweli tunawapongeza.
Bwana, umezungumza timu mbovu ambazo zimekutana na Young Africans msimu, lakini mimi naamini wakati ambao tunazungumza timu mbovu tusiache kumweka Simba msimu huu.
Sasa Simba hawezi kumzungumza mbovu kwa sababu alomtoa Simba yuko wapi sasa hivi?
Yuko finali.
Ndio maana yake. Kwa hiyo Simba katolewa na timu bora. Na nakupa takwimu hii kama hujui mwandishi. Fuatilia misimu mitatu nyuma ili ufike finali lazima umtoe Simba. Mwaka jana Orlando Pirates kamtoa Simba kafika finali. Mwaka juzi Kaizer Chiefs kamtoa Simba kafika finali. Mwaka huu nani huyu Mwarabu huyu Wydad Casablanca kamtoa Simba kafika finali. Unasemaje Simba timu mbovu? Kwa sababu hili kombe inaonekana lilikuwa la Simba. Sasa ili ulipate hili kombe lazima umtoe Simba. Kwa hiyo unaniambiaje Simba timu mbovu?
Kwa hiyo Simba kwenye ubovu tumtenganishe.
Huwezi kabisa kumweka, huwezi kumweka. Unamwekaje Simba mbovu? Wydad timu namba 2 kama sijakosea, namba 1 Afrika, anachezea kwa Mkapa. Almonstri sio Almonstri, hata ukimwangalia kwenye top 10 hayupo, anashindwa kufunga hapo kwa Mkapa. Unasemaje timu mbovu?
USM Alger.
Hata ukiangalia Ukiangalia kwenye top 10 ya klabu bora Afrika humkuti.
Usma.
Unashindwa kumfunga kwa Mkapa huko kwako, utamfunga kwake kweli?
Bwana, Simba msimu huu mmekosa taji lolote. Yaani sio taji kubwa, yani hata kikombe nyinyi hamjakipata. Na mimi naamini leo wakianzisha kakombe ka kupigania mswaki, Simba akachukui.
Kwa kweli Kuanguka sio kuteleza. Kwanza lazima Hali ni ngumu, lazima tukiri.
Hali ni ngumu. Umekuwa mpole ndugu yangu.
Simba tumekosa msimu huu na ndio mpira, huwezi kuwa unapata kila mwaka wewe. Tumefanya vizuri miaka minne, fatigue ya wachezaji umeiona, wachezaji wengi wamekuwa kwa consistency kwa muda mrefu. Kwa lazima tuje tujenge kikosi. Sasa unapojenga kikosi, unapoingiza maingizo mapya, lazima ukutane na hizi changamoto, lazima kuwe kuna follow up na and down, lazima upande na kushuka. Kwa hiyo tunachokipitia sasa hivi tunashuka. Lakini maingizo ya wachezaji yanayokuja na film MC try again. Usajili unaokuja ni usajili wa kishindo. Kwa hiyo sasa tunaenda kufanya usajili ambao tunaenda kutengeneza wachezaji wanaenda kucompete. Kwanza tuna Super Cup. Nafikiri kama mmefuatilia wiki iliyopita vyanzo vinasema tutapokea bilioni 5 kwa ajili ya usajili wa Super Cup. Sasa hii nitoe rai kwa viongozi wa Simba. Tumeshaleta scout, viongozi washirikiane watuletee wachezaji ambao wanaweza kafiti Simba.
Wasilete akina Sawadogo.
Asiwezi kusema wasilete akina Sawadogo, angalia wachezaji ambao wanaweza wakafiti wakacheza mpira wa kubato na tukapata.
Kwa hiyo hata kina Sawadogo sawa tu.
Nature Sawadogo, mimi Sawadogo kwanza sijakaa kumscope nikasema ni mchezaji mbaya, kwa sababu hata mechi alizopewa game fitness yake mechi hajapewa nyingi.
Unahisi kwa nini hajapewa?
Kwa nini hajapewa? Kwa sababu pengine hakukopi kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa sababu moja ya Simba ambacho kimechangia kufeli, ndani ya msimu mmoja tunabadilisha zaidi ya walimu watatu.
Sasa
Kimpira hii huwezi kuwa leo na mwalimu huyu, kesho na mwalimu huyu. Mwalimu kila anapokuja anakuja na falsafa yake. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wanashindwa kukopa. Nitakupa mfano mzuri. Alipoanza kucheza Mwamba Agostino Okra na sasa unaona kuna usawa. Kwa nini? Kwa sababu falsafa alioanza nao na Zoran Maki imekuwa tofauti na falsafa aliyokuwa nao nani? Aliyokuwa nao huyu kocha ambaye tunao sasa. Kwa hiyo sasa ili aingie kwenye falsafa hii anahitaji muda wa kuscope ili aweze kuingia. Kwa hiyo hatuwezi kusema Sawadogo ni mbaya, hapana. Sawadogo sio mbaya, kashindwa kukopu na mfumo uliokuwepo. Sasa ni jukumu la kocha kumtengeneza. Hii nitakupa mfano mwingine, ilikuwa kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis alikuwa anampigania akiingia atoke atoke. Sasa hivi hizo kelele unazisikia. Toka
Sasa akitoka Kibu Dennis anacheza nani?
Sasa hivi anaitwa mkandaji. Sasa hivi anaitwa mkandaji. Kwa hiyo kumbe ni nature ya mwalimu kumscope mchezaji na kumtrain vizuri na kumweka katika falsafa ambayo inatakiwa. Lakini tuangalie ule uchezaji sasa, tuangalie ule usajili ambao unakuwa usajili wenye tija. Tusisajili kwa sababu Yanga imesajili. Hicho kitu ambacho nakiona Simba tunafanya sana. Utakuta hapa katikati tumesajili wachezaji wengi ambao hawakuwa na maana ya kusajiliwa.
Wenzako wanamleta Bangala, wanamleta Victor Akpan.
Ndio maana yake. Kwa hiyo tusajili wachezaji ambao ndio maana kuwa na scouting. Pengine siwezi kuwalaumu kwa sababu kulikuwa hakuna maprofessional kama
yule scout ndiye aliyemleta Sawadogo Tanzania.
Yule scout. Ndio maana nikwambia Sawadogo hajafeli. Sawadogo hajaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa scouting kazi yake ni nini?
Uogopi?
Asiogopi.
Akamleta Sawadogo mwingine.
Siogopi. Nafikiri yule scouting nimeona vyanzo amefanya kazi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuna uzoefu
ikiwemo ya kumleta Sawadogo.
Na pia hiyo naiongelea Sawadogo, lakini yule kafanya kazi Uingereza. Zile za Uingereza uzisemi. Sasa kinachofanyika nini? Sisi tunaamini uzoefu wake, experience yake tunaiamini. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba bwana ule atashirikiana na uongozi, tutapata wachezaji wazuri na pure ambao wanastahili kuchezea Simba.